Pedro Pacome Zouzoua, profesa mwenye kazi yake uwanjani. Achana na maprofesa mbalimbali ambao unawafahamu. Achana na Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabodi. Achana na profesa kutoka kwenye ile filamu ya Manhesi. Hapa ni profesa toa somo ndani ya kiwanja. Wakati maprofesa wengine wakiwa wanaendelea kutoa masomo kwenye vyuo mbalimbali duniani, kuna huyo profesa kazi yake ni kiwanjani, naye kazi yake ni kuwafunza watu namna ya kucheza soka. Wakati maprofesa wengine wakizungumza na vijana wakichukua kalamu na daftari na kuandika marejeo mbalimbali, basi wakati profesa huyu wa boli akiwa ndani ya kiwanja, watu mbalimbali hutulia chini, huchukua vinywaji na kuendelea kufurahia kuzimu ya soka. Na huyu si mwingine bali ni Profesa Pedro Pacome Zouzoua. Pedro Pacome Zouzoua amezaliwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 1997, kwa sasa na miaka 28, kutoka pale kwenye taifa la Ivory Coast, taifa la vipaji haswa. Nyota huyu kwa sasa anahudumu pale kwenye klabu ya Malaysia Kuala Lumpur, yani klabu ya wananchi Young Africans. Kazini kwake profesa huyo ni pale katika uwanja, ikiwa ni marefu ya mita 100 na mapana ya mita 50, ama marefu ya mita 105 na mapana ya 68. Bado profesa anaendelea kutoa darasa, maana kazini kwake yeye ndiye mwalimu wa wote. Wakati anajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, hakuja hata akiwa na jina kubwa, alikuja zake na begi dogo. Wengine wakasema huyu ni wa kuondoka kesho, kumbe miguuni mwake ana vitu vingi sana. Profesa huyu ndani ya kiwanja anacheza winga ya kulia, winga ya kushoto na hata kiungo ushambuliaji. Huko kote anatoa darasa huru kabisa, tena darasa la bure. Wakati ambao profesa huyu yuko na bole, watu wengi hufurahi. Akishika mpira, wapinzani hupata kitete, maana wanajua leo kazi ipo. Pedro Pacome Zouzoua alianza soka kutoka nyumbani kwao pale Ivory Coast, na alikuja kupata jina kubwa zaidi akiwa na klabu ya ASEC Mimosas ya pale pale nchini Ivory Coast, kwenye wakati ambao alitoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, yani MVP. Na mara baada ya hapo, mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 akajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Baada ya kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, hata hakuanza haraka, hata hakuanza juu, alianza chini mdogo mdogo, na mara baada ya hapo ndipo amekuja kuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari na wachezaji tishio zaidi kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ni misimu miwili amehudumu kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini kwenye msimu huu 2024-2025 amesalia kuwa kwenye ubora mkubwa na kiwango kizuri. Pedro Pacome Zouzoua, wengine wakimuita profesa. Kichwani na brichi, lakini miguuni malimo, miongoni mwa wachezaji wachache wenye ubora na uwezo mkubwa zaidi kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara, basi ni Pedro Pacome Zouzoua profesa. Mpaka ligi inatamatika, Pedro Pacome Zouzoua amefunga takriban magoli 12 na asisti zaidi ya 10. Amehusika kwenye magoli zaidi ya 20 kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Kazini kwake ni dimbani, anawafurahisha wananchi na kuwakera wapinzani. Hata kwenye dabi ya Kariakoo, yani tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, alifanya kazi kubwa haswa, kwa maana ya kwamba alifunga bao kwa mkwaju wa penalti na kutoa asisti. Topo topo topo, miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi. Ana uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kukimbia na mali, uwezo wa kufunga na uwezo wa kuburudisha. Wakati Profesa Pacome akicheza boli, weka zako chini, tafuta kinywaji, weka miguu juu, hakuna stress tena, no more stress. When Pedro Pacome Zouzoua is just gracing the ball, yani ojogo bonito. Pacome bado yupo kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, wakati wengi wakisema kuwa ana nafasi kubwa ya kuwa most valuable player, yani MVP wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2024-2025. Ukienda kwenye singeli 26 ni kipaji, ukija kwenye soka 26 ni Pedro Pacome Zouzoua. Himo and himo once again, miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kucheza kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefasi Acrobatic.